Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Kweli huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu isiwe mnakwenda kuwachagua watu tu, na nyinyi pia mchaguliwe. Ni vyema ukajiona ukajipima, unafaa, gombea. Mwenyezi Mungu ndiyo mtoa nafasi hiyo. Unaweza ukasema mimi naweza, acha nigombee, niwaongoze wanawake wenzangu na jamii kwa ujumla wake. Na Mungu akakushika mkono, akakuwekea mkono kichwani, wanawake wakakukubali na wanaume wakakukubali na jamii kwa ujumla wake, ukashinda nafasi hiyo na ukawa kiongozi. Kuna mtu alitegemea leo Samia angekuwa rais, lakini watu walimbeza na wakaona atashindwa, lakini ndio rais wa kwanza anayefanya vizuri. Kwa hiyo anafanya vizuri sana mpaka wengine wanamtunukia vyeo mbalimbali huko nje ya nchi yetu. Kwa hiyo ni waombe wakina mama, tujitokeze kwa nafasi ya kiti, tujitokeze kwa nafasi mbalimbali ya ujumbe wa serikali ya mtaa, udiwani, ili uwasaidie wanawake wenzio kuandika barua pale za kwenda kuchukua mikopo, asa kausha damu na kila kitu. Wanapokuwa wajumbe wanaume wanapiga simu sana, wanapata matatizo, tunayaona kwenye ofisi yetu haya. Lakini mwanamke mwenzio utampigania, si ndio jamani? Kwa hiyo niwaombe, chukueni fomu sana kwa wingi, na sisi tutafanya uadilifu wa hali ya juu tunaotoa alama na kuchuja majina yenu. Lakini tuangalie wale ambao ndani wanakubalika na nje wanakubalika, ili nje kuwe kwepesi zaidi tuweze kushinda kwa wakati. Tunatakiwa kujua shida za kina mama, wana shida gani, tuwatimizie, na wao waende wakapambane, waweze kutafutia Chama cha Mapinduzi kura za ushindi. Kikao hiki ni muhimu sana kwa katibu wa siasa na uenezi wa tawi la Mogo kujua changamoto za kina mama, awasemee mbele namna gani atawasaidia, anawavusha kiasi gani. Lakini na mwenyekiti kama msimamizi wa shughuli za kisiasa kwenye mtaa huu, tawi hili ilipaswa awepo. Sasa kuna watu wanakuja wanagombea hivi vyeo kwa malengo ya vyeo vingine, na hii ndio shida. Ukigombea nafasi moja, basi pigania hiyo uliochaguliwa, simamia, elekeza, angalia watu wanafanikiwa kwenye nafasi hiyo. Lakini hatuwezi kuwa madaraja ili uende sehemu nyingine, na hili tutakuwa wakali sana. Baadaye tunakuwa sehemu ya kuwalaumu hawa viongozi, hawafanyi vizuri, hawafanyi mikutano, hawafanyi semina, wakina mama hawaonekani. Sio hawaonekani, tunawaangusha. Hawawezi kuonekana hawa au nyinyi bila ya hawa. Sisi kata tuna watu? Hatuna watu. Watu wapo kwenye matawi. Mitawi lolote likinialika lazima nifike, lazima niende, iwe shina iwe tawi, ndipo wanapopatikana watu hapo, utajua shida zao. Leo mama Kivunge pale kasema sijui hiki sijui hiki, diwani amemwelimisha. Asingekuja hapa diwani, elimu ile asingeipata, si ndio? Lakini pia imani huzaa imani. Inawezekana nikamwambia mimi Saidi kanizoea, akamwambia mwenyekiti wa UWT wa tawi kamzoea, lakini akiambiwa na diwani anaamini ni kiongozi kutoka serikalini. Si unaelewana vizuri hapo? Sasa hivi vitu hivi sisi viongozi wa chama sijajua tunawaza nini. Sasa kama ikiwa nafasi ya chama imekushinda, ya serikali uwezi wewe.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.